Yo, what's up people? Welcome to Mikiki and you're chilling with me, Muhia Robert. Na hapa kwenye kikao niko na the man, the myth, the legend, Fathermoh. Ni aje bro?
Niko fiti, niko fiti sana.
Uko aje? Na wacha niwaambie story. Fathermoh hako akuja interview. Nikamu hijack. Mimi nimemu hijack. Juu this man is a legend, man.
Shukran sana, shukran.
Mimi kitu swali nakuanga nayo kubwa kabisa. Mbona Fathermoh?
Mtaa naitwa Mo, ni short form ya jina yangu yenye sitasema.
Mo here.
Saa mi huitwa Mo. Saa tukiwa tu home, si unajua kuna ule beshte yako tu anakuitanga jina weird weird. Sasa kulikuwa na boy fulani alikuwa ananiita Fathermoh. Fathermoh, Fathermoh, sikuwa naipenda hiyo time. Sasa vile nilianza usanii ile time ya kutafuta jina, nashangaa sana nitaitwaje, nitaitwaje. Huyo boy akatokea. Sio time tukibonga nini akaniita, akaniambia ile inshallah Fathermoh, ndio nikaona inaweza kuwa jina kali. Sasa nikaigeuza ikakuwa hiyo father mzae na Mo.
By then ni jina inaweza.
Sasa nikaa na Fathermoh artist.
Jina kubwa ikaundwa hivyo. Wa? Fathermoh. Okay. Bado ina sink. Sasa unajua nickname yenye msee ukataa kabisa ndo ina sticking.
Hiyo ndio hiyo.
Hiyo ndo kitu nili notice. Kumekuwa sana na story sana ati of late Fathermoh ni kama afanye mangoma na Mbuzi Gang. Juu nakumbuka a few months ago hadi watu walikuwa na wameanza kuspeculate ati bado umesplit, sijui mna split. So what's the story?
Mbuzi Gang ni family. Mbuzi Gang ndio imefanya ni Fathermoh akakuwa Fathermoh. Mi sidhani tutawahi split. As in kila mtu anafanya kazi yake. Jofes ako na EP inatoka next date 28th.
Nice.
Ifoolish ako na EP yake inatoka. Sasa as in ile tukishafanya mboka wote tunapeana time kila msee afanye ka Dai Dai. Sasa Dai Dai ningeimbaje na Mbuzi Gang?
But it makes sense by the way.
Unaona? Sasa lazima ningejitoa kidogo, nifanye craft yangu kivyangu nikiwa comfortable. Lakini Mbogi iko. Mbogi iko tight sana.
Mbogi iko kaa kifuniko ya gas.
Bas.
Kwa wase wenye mmekuwa mkispeculate, ndio hiyo jibu yenu. Hiyo ni swali by the way watu wamekuwa wakiuliza sana. But of late umeamua tu kuchafua the airwaves.
Ai, kwa nini kesho?
Nakwambia siku hizi unaamka tu hivi, ukiona ngoma mpya imetolewa lazima jina Fathermoh ikuwe hapo.
Fathermoh ikuwe.
But kitu imenibamba ni ati umekuwa diverse sana because to be honest watu wanakujua kama king of hooks.
Shukran.
Yeah?
Shukran.
Fathermoh akiekelea hook ni hivyo, imekill. So of late umekuwa ukidiversify sana na tumeona hata the type of music umekuwa ukichurn out ni more of hip hop, not much of gengetone. So is that the direction unataka muziki yako ichukue?
Si story hata ya direction. Mimi nadai kufanya professional music. Ndio niache kukua categorized.
Okay.
Juu huku nje, tuseme mimi na mtu kaa tuseme Khaligraph. Tumeitwa show. Yeye atalipwa juu ni Khaligraph, you get.
Yeah.
Lakini mimi watanilipa juu mimi ni Fathermoh, watanilipa juu mimi ni Gengetone artist. Sasa inakuwa juu washani categorize, washaeka, au jana, acha tupee mse huu 10,000. Unaona hiyo kwa categorized no na try kutoka hiyo pande. Mi sasa mi si Gengetone artist juu unajua Gengetone imekuwa speculated na hiyo kuimba uchafu nini ni ya vijana. Sasa ndio maana unaona nimetoa hata hip hop, unaona. Tuseme tukawa Wakadinali leo si Gengetone artist, au ni wasanii, au ni hip hop artist kando.
True. Yeah.
Sasa mimi nataka kukua hivyo.
Kudiversify tuseme. But hiyo imeniletea story ingine ya Gengetone. What do you think ni nini inaua Gengetone juu at some point it was hata tulikuwa tumeichukua kaa identity yetu, but then at some point tena ikashuka all of a sudden.
Hiyo vile ndio nakwambia vile tulikuwa categorized hivyo. The moment hata sijui mbona wase walijipea jina as in mbona
Gengetone, eh?
tungebaki tu si ni wasanii ama tunaimba tu genge. Hiyo kusema ati it's a new style sikuona ni juu Gengetone ni kitu Nonini alikuwa anaimba tu bado. Nonini alikuwa anaimba Gengetone. Kina P-Unit walikuwa wanaimba Gengetone. Sasa hiyo kucategorize ndo iliua hiyo Gengetone.
Yeah.
Sasa hiyo wasanii tuseme mapromoter Hiyo kucategorize. Alafu corona ikakuja, juu hatupati show. Mtu tuseme msanii wa nje akikuja Kenya watapea show kina au wengine au ma hip hop artists au kina Sauti Sol nini.
Yeah.
Watu wa Gengetone hawapati mashow. Alafu si ndo unajua wasanii wa Gengetone wengi walikuwa wanatoa pesa kwa mfuko yao kushoot videos, kuenda places nini. Sasa after corona kukam, kazi ikaisha. As in, haikuisha, kukakuwa na stop, ikaenda chini, kukakuwa na stop kiasi.
Ikaenda chini.
Sasa time corona imeisha, wasee wamerudi mboka, wasanii wa Gengetone hawana do. Unanipata? Sio kurudi tena kujaribu ku jump start ikakuwa hard, mapromoter wadai kutupea mashow. Sasa mimi naona hiyo ndo kitu at least naweza sema iliwa.
Imemaliza Gengetone. And of course, I know it's not in your position to comment, but being in a group, venye saa mnakuanga Mbuzi Gang. Of course, umesema mbuzi ndo ilikuunda. Na that means nyinyi ni mabro, yani hii ni kitu unaona as in hakuna venye inaweza split.
Yeah.
But then sadly kuna groups zenye pia mlianza nazo zilikuwa kwa industry na bado zika split. What do you think shida inatokeanga wapi? What do you think is the biggest mistake groups make when it comes to music?
Pesa, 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 pesa.
Ni pesa.
Pesa inavunja groups mingi sana. Pesa inavunja unajua tuseme kaa saa hii. Saa hii tuseme example nianze kusema nimetoa Dai Dai, sijui nimetoa ngoma na Khaligraph. Alafu ati sasa niseme tukiwa watatu naweza pata, tuseme tukipata pesa, hiyo pesa tunapata tunagawana watatu. But nikiwa peke yangu naweza kuliwa pesa solo. Hapo ndo groups. Pesa inaua group sana. Alafu sasa unaona mimi Mbuzi Gang ndo wali, as in, mimi nilikuwa upcoming ule deep ule nakula nikipata 500 views nafurahi.
Huko chini.
Nafurahi sana. Sasa unaona Mbuzi Gang ikakuja, niliwa DM wakani accept, tukapiga mboka hadi pali niko sahi. Sasa hao ni farm kabisa kabisa. As in sidhani pesa inaweza kuja kati yetu.
Yeah.
As much as napiga mboka yangu, si ni blood.
But as much as nyinyi blood, there are those things zenye mmeweka sasa, tunaweza sema kama vitu zenye saa zinafanya mushikane na msikosane kwa vitu ndogo ndogo kama hizo. Do you have any agreements in place nini?
Tuna si argue a lot na hiyo ndo unaona inatu keep close juu nikifanya mistake, Joefes ama Ifoolish ataniambia na tuta argue nijaribu kumwambia point yangu, wanipashe, waniambie hufanyi poa nini nini, ama mimi nikiona kuna kitu Joefes anafanya mbaya, hiyo tunaambiananga ukweli, si tunakuanga open. Sana naona hiyo ndo kitu hutusaidia sana.
Yeah. That work ethic yenye umelearn over the years, of course, umekuwa kwa industry hizi miaka zote. There's that one principle yenye umelearn na umeona saa hii ndo imekukeep grounded hadi saa hii. Ni gani hiyo?
Kukuwa consistent sana, as in mi hiyo kukuwa best ya studio.
Yeah.
Tuseme kama ni msanii uko nje unaona as in unang'ang'ana unang'ang'ana, maybe kuna ile kitu unapeana wase hawajaipata vizuri. Sasa wewe endelea tu kufanya hiyo kazi, endelea kufanya hiyo kazi. Jua vile nilipata na Mbuzi Gang si ati walikuwa na hits. Unaona? But tuliendelea ku keep pushing hadi tukapata ile ngoma. Unajua it only needs one song. Mtu kama Ndovu Kuu, si ati Ndovu Kuu alianza na ile ngoma yake Ndovu ni Kuu. Huyo msee amepiga hustle.
True.
Sa as in wewe piga tu hadi utapata tu, as in itakam, yujileta.
Itajileta. Choice yenu ya kufanya music solo, umesema ni kitu mlikaa chini mkaona at least kila mtu I diversify, but ama
Unajua si tulikuwa group ile tuseme yes, lazima tu have your discussion, but ili come to a point naweza kuwa na ngoma Joefes I feel comfortable kukua na pia Ifoolish, but kaa ko comfortable pia naingia.
mli have your discussion?
Sasa unaona, but tuliweka Mbuzi Gang, hiyo page ya Mbuzi Gang ni ya Mbuzi Gang. Si ati mtu anatoka tu from nowhere anakuja anatupa ngoma yake hapo. Sasa unaona nikiwa na ngoma kaa hiyo, ndio maana nilifunga kila mtu akona, kila msee ako na channel yake.
Akona channel yake, yeah.
Sasa nikikuja ni offer ngoma waseme mi kidogo siko comfortable sana, na waseme mi inakubalika. Nasema haina shida, naweza ijaribu hii pande yangu, unaona. Sasa ni kitu tuliongea iko easy juu kuna ngoma zingine Joefes huimba hizo yo upenda Kuimba ma love song sana, na kuna time analeta chorus love song, namwambia wa hii ni itakuwa hard, anasema haina shida, lakini namwambia ni kali, tunamsupport, anaiweka kwa channel yake, tunaipush, inakuwa kitu kali.
Yeah. In fact hata nikikuja kwa hiyo swali yangu ilikuwa sana sana kwa record label. Of course new mna recording kwa the same record label. Projects mingi zenye nimeona ukirelease of late bado ziko from the same record label.
Yeah.
How did you go about it kuambia now I can be able to, because was the agreement between you as an individual ama as a group?
At first, as a group kila mtu alikuwa easy. At first ilikuwa hard record label kuni support ki mimi. Sasa ilibidi nimejianzishia. The first 3 songs I did with my own money, as in nilitoka kwa mfuko, video, audio, kila kitu. Sasa vile wakaona, kumbe unaweza kuwa na potential, wakaanza kunisupport kuanzia hapo.
Ah, okay. Sawa sawa. And of course wase wamekuwa wakicriticize sana record labels, especially the same artist wenye walikuwa, some of them walikuwa wamesainiwa kwa the same record labels. What do you think the biggest problem inakuanga na wasanii na record labels na deals?
Nitashinda kusema na nitaendelea kusema, as in hakuna, mi kama msanii naweza support wasanii kujoin in kwa hizi record labels. Kwanza kama ni upcoming na unajiona mnoma na huwezi jisaidia, as in hawa watu wana help sana because wanakusupport kwa audio, kwa video. You know how expensive to shoot a video is.
Yeah.
Sasa wanakusupport hizo vitu zote. Sasa tuseme hiyo kukosana inatokeanga time, pia bado ni pesa. Unataka too much na u give out too much, unaona? Tuseme mi kama mimi mbona nisupport sana juu napea kitu, ni biashara pia, unajua as much as ni family ni biashara.
Ni biz. Yeah. Pia wewe unajituma.
Yeye anataka umpe pesa ndo akupe pesa, unanipata? As in msaidiane. Yeye anakupea hiyo video, audio, nini nini nini, la yeye ndo akupe hiyo do, unanipata? Sasa ushoot au ufanyi kazi, ushinde studio, hauwezi expect record label kwa inakufanyia hizo vitu ati inakupea do na hiyo effort hapo ndo kwanza wasanii wa genge tunajua vijana wanakuanga relax sana.
Yeah.
Sasa ukiwa mlezi pia unatoka.
Tuongelelee muziki sasa. In fact, hii jam imedrop. Imedrop ni fresh kabisa.
Fresh from the oven.
Chun-Li. Kwa wasee wote wenye walikuwa nafikiria maybe mmenini, mmesplit. In fact, enda uwatch hiyo video.
Chanli.
Chun-Li, sijui mbona nashinda nikiita Chun-Li.
Juu hiyo Chunli.
Inakaa tu Chun-Li, eh? Chun-Li, enda uicheki. In fact, saa wenye walikuwa wanasema mmesplit ataona the whole gang iko hapo.
Hadi ikianza Jofes, tunaanza na Jofes hapo kwa video.
Yeah.
Yeah, si tuko kimoja.
So chorus ndo. Chorus mimi imeni take time. Maybe unaweza tuambia lyrics. Nini ulikuwa unamaanisha kwa chorus? What was the message?
Message onjo vile ni hip hop alafu nimeipeleka back kwa streets, ni kitu ya kuchanuana tu. As in ni kukupeleka na rada. Sa tuseme hiyo Chanli ni mambo fulani hapo ya mtaa. Sasa ndio nakwambia kama hujui Chanli hauna, as in hauna rada.
Chanli pelekwa na mtaratara.
Sasa ndio nakwambia Chanli pelekwa na mtaratara, mtaratara ni kupelekwa na rada. Chanli pelekwa na mtaratara. Sina mask kwa mbanga si madibala. Unakumbuka yote ime corona. Ukikosa tu mask hivi masansa wako na wewe.
Bas.
Masansa wako na wewe. Sa na Dibala kwa Dibala, madibala kwa Sheng ni kama sijui ni mkate na ni kama chakula. Alafu vile hapo nyuma umenisaidia, mask Dibala akicelebrate hiyo fanya hivi.
Ah.
Sa ni kama mask pia.
Aha.
Unaona?
Aha.
Sina mask mamanga si madibala.
Sasa ndio Chanli peleka mtaratara, sina mask kwa mbanga si madibala. Hivyo cheki smart luku nimepiga maclocks huku story ni ma.
Cheki smart luku nimepiga maklak suku story ni mashash diklafisa tumeng'ara.
Bas. Mwenye aget hii story, by the way, make sure that umeingia pale YouTube, search Fathermoh, alafu cheki hiyo maneno.
Yeah.
But of late umekuwa ukitoa mangoma kali kali. Pia hii kuna hii ingine yenye mlitoa, Dai Dai.
Hivi kuna dai dai. Oh.
Dai Dai nayo ilikuwa inakaa personal.
Inakaa personal, like kama hii ilikuwa argument ya ukweli.
Daidai ni experience kidogo tu as in ni experience, yes. Ni experience nilikuwa nayo na mama wa kwangu, lakini tukaigeuza, yani nikamwambia ile hiyo vile mie unajua after sasa nimemrudisha mtaa, mwambia hiyo kitu inaweza kuwa unajua obviously wasee wengi wa experience hiyo.
Ngoma. In fact, hiyo ni story watu wengi wanaweza relate.
But sasa nikaongeza tu kachumvi. Hiyo story ya hiyo kutoka club usiku, hiyo si yeye. Ilikuwa tu argument tu ya mtaa, but hizo nikaongeza.
Yeah.
Na umelewa, umelewa.
Sijalewa, mi sijalewa.
Basi niambie perfume gani unuka harufu ya chrome.
Wacha maishu bora, sijakuomba pesa ya kumochoa, naeza du vile nadai, simiupiga wera poa.
I am sick of this, I thought utatulia nikikuoa.
Nitatulia wapi? Si wendo ulimba sherehe ni sheria.
But nini ukiandika ngoma, process yako inakuanga aje? We unaandikanga lyrics, alafu unaenda unatafutia track ama unapeangwa track, unakuja unatafutia lyrics ama both?
Mi by the way kitu watu wajuangi, mi siandikangi na beat.
Ah.
Sijaandika na si, as in, ni occasion kiasi ni ile tumepata labda tupatane na msanii studio aniambie yes uniweke chorus nisikie beat labda hiyo yenye naandika hapo hapo, but siandikangi na beat. Hadi hiyo Daidai yote nimeandika bila beat, as in melody hukam.
Yeah.
Sasa ni ile zakaa hivi chini nisikie tu da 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 da, hiyo ni melody. Sasa una put in words.
Unaanza kutafutia maneno.
Alafu sasa ndo unaenda unaimbia producer. Producer anajua vile atatengeneza beat nayo. But inakuwa easy juu sasa huo producer atakuwa anaeka beat ya hiyo ngoma, unaona? Sasa inakuwa kitu easy.
Yeah. Wagithomo.
Yeah.
Kumbe dem jo ningeuswa gedhomo, wagedhomo ningeuswa gedhomo.
Nilikuwa na kama nilikuwa na dem wa Githomo, but ni kichwa mbaya.
Alikuwa true story.
As in, unaona wale wenye tuseme ushaipata wale Muslims hawafuati dini, wale wenye hawavai hizo nini. Sasa nilikuwa na dem fulani hapo, huyo dem alikuwa kichwa mbaya.
Na alikuwa Wagithomo.
But sikuwa najua ni wa Githomo. Sasa ndo nakuja na learn, ai, yani hizo unafanyanga hizo vitu zote kumbe wewe ni ngeuswa Githomo. Unaona, hapo ndo experience ilitoka.
Oh, bado mko na yeye?
Wapi jo?
Kaliruka. Haya, da, nini kuna kuna. Kuna kuna is one of sahi ni anthem.
Vibaya sana.
Banga.
Vibaya sana.
Kama hujaisikia by the way, sijui wewe unaishi wapi. The whole project ilikam kukuaje?
Viquest huo mwenye hiyo ngoma ni producer wangu, huo Badness. Ukisikia ngoma yangu ikianza usikianga tu Badness.
Yeah.
Yeye ni producer wangu. Sa alimanage yeye ndo aliandika the hook, but wakaimba na sasa the hook unaona ni wasee wengi wameimba hook, kwa hiyo ukisikia.
Yeah, ni wengi.
Sa akaita hiyo band fulani inaitwa Exit Band, wakaingia hapo kwa booth, akawa explain ya the hook, wakaimba the hook. After the hook akaeka Brandy Maina. Sa kuweka Brandy Maina akanitumia the song. Nikasema wa hii ngoma ni kali.
Akakutumia audio.
Akaniambia so ufanyie ile kitu. Nikaeka verse, alafu Savara nilikuwa natafutanga Savara kuanzia kitambo. Na yeye ni fan wangu mbaya. Mbaya deadly. Akasikia, nikamwambia, akasikia hivi ngoma, sema huyu ni ule msee wa kwanza alituma voice note, huyu ni msee wa shang, shang, nani, nini? Nikamwambia Akasema lazima. Na hivyo ndo akaweka verse na ngoma ikakuwa. Kwanza ilianza na TikTok, ikashika TikTok.
By the way, TikTok ndo ilianza kuifanya ikuwe famous. Watu wakajua the biggest banger inakuja.
Kuna.
Shoot in the video nayo ilikuwaje?
Nini yo?
The video.
Video ilikuwa tiring. Tulishoot juu kuanzia saa 3 asubuhi hadi kitu 3, 3 in the imagine.
AM. What?
Nilikuwa nimechoka. Alafu tumetoka, tulianza na Kayole. Sa lunch time nikakula lunch time hivi. Kuanzia kitu saa 6 hadi hiyo 3 sikuwa nimekula. Alafu ni usiku, juu utatoa food wapi?
Kikuo kinenge, njeve
Baridi. Aya, ilikuwa, lakini uliona vile video ilikuwa.
ni fire, ni kali sana.
Ikakuwa fire.
Kwa hizi ngoma zote zenye umewakia on, tuseme hata mkianzia, ni gani unakuanga na memories nayo like?
Niko na mbili. As in, tuseme my best songs kwa ngoma nishaitoa zote. Tatu, Wagithomo, Bambi na Dai Dai.
Na Dai Dai.
Hizo ni ngoma mi hupenda sana sana sana.
Shamra shamra iko.
As in, kwa ngoma zote sina kitu naweza sema ati kwa Shamra. Shamra Shamra yes ilikuwa kali, but haikuwa deep kwangu sana.
Haikuwa deep. So hizi kuna ka story yani.
Mi hata Wagithomo ndo nikiulizwa Wagithomo ndo naona ingefaa kuwa 9 million views.
They have part of you, eh? Eh.
Si Sham, lakini naipenda though.
Eh.
But mi hupenda Wagithomo sana sana.
Awesome. Sasa what's the future ya Fathermoh?
Hey.
Of course tumekuwa tukiona masingo.
Hey.
Are you planning kufanya album, EP?
Hey.
Tuambie nini iko jikoni?
Hey.
Are you going international? By the hiyo ni swali lingine nilikuwa nataka kuuliza.
Very, very, very. Niko in talks na msanii fulani wa Nigeria. Kai.
Umeamua kwenda Naija?
Aja, aja, aja. Hiyo ngoma ikitoka, sijui. Sasa tuko in talks. Sijui kama itatoka hii mwaka, juu kuna vile kuna kadile. But jua December niko na ngoma. Tuseme hiyo actually hiyo ngoma tuko in talks, as in, anafaa kuweka verse kwa ngoma yangu moja. But kuna ngoma ya December nafaa kutoa anthem. Sasa hiyo ndo bad, bad. Sasa in case ataweka ni sawa, but mu expect ni collab ingine massive from Nigeria.
Yeah. From Nigeria. Umesikia watu wameanza kuvuka boda. Sawa sawa. Parting shot tukimalizia, ningetaka aje kuambia mafans. Of course kuna kuwa na wasi wenye wamekusupport hadi wa leo.
Bana, nashukuru sana, shukuru sana manze, mmenitoa far. Mimi ni kijana, mimi by the way mimi ni wa ghetto. I'm from the ghetto. Sawa, wasee wamenitoa mtoa mbali sana. Mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Na sitawahi waangusha. Tutaendelea kuzidi kabisa. Nataka nifike place tuanza kupiga collab na kina DJ Khaled.
Hizo ndo levels. Sawa sawa.
Kabisa.
Shukran sana Fathermoh kwa kucome through.
Pia mimi nashukuru sana.
Na asante sana for everyone who's watching us huko home, tunawapenda sana. That was Fathermoh for you. Remember to join us on Mikiki each and every week. Tunakuanga tukiwaletea biggest biggest celebrity from all over the world and all over Africa. So tunawapenda sana, tupatane papa hapa hadi next time. Bye.